Miongoni mwa vitu vigumu kwenye dunia ya soka ni shabiki kuhama timu ambayo anaishabikia kwa muda mrefu kuelekea timu nyingine, labda iwe kwa ajili ya maslahi binafsi, lakini kama ni kwa ajili ya moyo wake huwa ni jambo ambalo ni gumu sana. Lakini suala la wachezaji kutoka timu moja kuelekea timu nyingine, hata makocha, ni moja kati ya mambo marahisi sana kwenye ulimwengu wa mpira wa miguu. Tumeshuhudia duniani wachezaji wakitoka kwenye timu ambazo ni mahasimu na kuelekea kwenye timu nyingine. Kipo kisa cha Luis Figo ambapo wakati anatoka FC Barcelona kuelekea Real Madrid mambo yalivyokuwa. Nitakuletea hiyo taarifa siku nyingine kwa mfumo wa makala. Lakini hapa Bongo Bongo tumewahi kushuhudia wachezaji kadhaa waliowahi kutoka Simba kwenda Yanga, Yanga kwenda Simba, ambao naamini mifano yake hayo unayo hapo kichwani wakati unanisikiliza. Ile kama umesahau nitakukumbusha tu tukio la juzi linalomhusu Bernard Morrison ambaye alitoka Yanga kwenda Simba, Simba na kurudi Young Africans. Wote ni mashuhuda. Wakati wa dirisha kubwa la usajili ilipofunguliwa, Simba ilikuwa ikihusishwa moja kwa moja na mchezaji kutoka nchini Niger, Victorien Adebayor, na wengi wamekuwa wakichanganya wakihisi ni mchezaji kutoka Nigeria. Kuna Niger na Nigeria, ambapo Victorien Adebayor yeye kule ndo mfungaji wa muda wote kwenye timu ya taifa kwa magoli. Sasa kama haitoshi, usajili huo ulikwamishwa kutokana na dau lililopandishwa na RS Berkane. Naamini historia umeisikiliza sana kwenye sehemu mbalimbali zinazohusu habari za michezo. Kwa hiyo baada ya hapo mambo yakawa tofauti, kutopata namba kwenye timu ya kwanza kule RS Berkane, wakati kocha aliyemsajili Ibenge ambapo alipoondoka kwenda kule Al Hilal ya Sudani, nafasi yake ikawa ni finyu sana kiasi cha kushinikiza uongozi uhakikishe kwamba unafanya linalowezekana dirisha dogo la usajili apate nafasi kwenye timu ambayo itakuwa inampa muda wa kutosha kucheza uwanjani, jambo lililorahisisha mipango ya klabu ya Simba Sports Club, ambapo CEO wa klabu hiyo aliwahi kukiri kabisa mchezaji pekee aliwahi kumhitaji na wakamkosa ni Victorien Adebayor na sio Aziz Ki kama ambavyo ilikuwa inasemekana na wengi kwamba pengine mchezaji huyo Simba amemkosa kwa sababu Yanga wamemchukua, lakini wapo wanaodai ilikuwa ni kete tu ambayo inahitajika kwa ajili ya kurahisisha masuala ya uchaguzi na nini. Hivyo ni maneno tu ambayo yanazungumzwa mitandaoni, lakini ukweli ni kwamba Mohamed Dewji Mo ameingia tena front kabisa ama mbele kwa lugha ya Kiswahili, lugha adhimu, kwenda kuhakikisha kwamba anakamilisha dili la mchezaji huyo, ambapo yeye mwenyewe pia Victorien Adebayor ameonyesha nia kutaka kujiunga na klabu ya Simba Sports Club. Maoni yako ni yapi kwenye comment section hapo, lakini kumbusha kwamba usahau kusubscribe channel hii. Nakupenda sana, asante kwa kunisikiliza pia.